Naam, wa alayki salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah wakafa fakama ata kam latafa wassalatu wassalamu ala mustafa ma ba'd. Swali, ukichinja sababu umepata mgeni kama vile mkwe, ukasema ninunuwe kuku nimkirimu, ni haram? Sio haram, sio haram, lakini tu ujue kwamba yani maanake nia ya kwanza unachinja kwa sababu ya Allah amekuamrisha uchinje, kisha nia ya pili namchinjia mkwe afurahi, sio vibaya. Ukichinja mnyama wako kwa sababu ya furaha, hauwezi kusema kwanza, hauwezi kusema kama ni haramu. Uliza ni thawabu. Thawabu kumkirimu mtu ni thawabu nyingi, hasa ukimchinjia. Mtume anasema sallallahu alaihi wasallam, man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyukrim dhaifa, mtu ambaye anamwamini Allah siku ya mwisho amkirimu mgeni. Yaani ukiona mtu ana tabia kumkirimu mgeni, mshuhudie imani. Na katika mambo makubwa makubwa ya kumkirimu mgeni kumchinjia. Kwa hiyo ukimchinjia mgeni wa kuku, kwanza tupige bismillah ile kuku ikichinjwa, kwa sababu hiyo nia ya kwanza ni Allah tabaraka wa taala. Audhu billahi minash shaitani rajim. Wama lakum alla taakulu mimma dhukira smullahi alayhi waqad fassala lakum ma harrama alaykum illa ma turirtum ilayhi. Allah anasema kwa nini hamli vile ambavyo Allah ametajwa katika kuchinja, na Allah ameshakwambieni kwa urefu